Utakosa na mbegu na yenye haiko mbegu.
Ndio hivyo.
Kuna nafasi mimi napenda tufikie leo. Na kwenye tutafika na mafundisho leo, mimi nataka na maisha yako nayo ifike pale pale.
Amen.
Hivi vitu hivi haiko vya kukudanganya amo. Sababu wewe peke yako unachonea maisha yako. On ne peut pas te tromper sur ta propre vie.
No.
Hawezi, hawawezi kukudanganya kwa maisha yako mwenyewe. Jonas oyebi mubei. Hivi ndio nasema balama gari. Esi wanaweza kudanganya maisha yako wewe peke yake. Haleluya. Ukishasukuliwa panakutia pembeni, uko mbegu. Mesiku unaenda mubulongo pale, haujazaliwa mara ya pili, lakini uko unaendelea kuzaliwa mara ngapi? Ya pili. Ndio unaanza. Juu kuzaliwa mara ya pili haiko kwa kufunga na kufungula macho. Na ile kuzaliwa mara ya pili ndio ile neno na kuexplique kifungu kinaenda kwa udongo kinaenda mfriti haitaivya.
Kitafanya 3 jours 4 jours, ukakia kuchelewa unakamata
Zaidi.
Malgré kinaenda mubulongo tu kingali nafanana kifungu kenyewe hata musaki. Papa Yesu nijibu alisema aliokoka kamili kwa jina la Yesu Kristo na anaokolewa. Alifanya miaka ngapi na ngapi na kunywa pombe? 2 ans. Banaendaka na kukampanya d'evangelisation, anakwepa, anaenda pia kwenda deux bouteilles. Boshe inabana mzuri, anarudia haleluya wote amen, kwa na boke kuna msemesha. Amen. Kuokoka na kuokolewa, Papa Barthelemy, haiambatani na matendo, inaambatana na kuamini Mwokozi na kubatizwa.
Na wakati unaokolewa, lakini Kristo anakuya anakuta matendo yako
Haiyabadilika, utabakia hautaenda. Ndio kwa maana unapoamini na kubatizwa, kumbe ukuwe na mtumishi mwenye atakusukuma mbio mbio, ukate na hatua ya pili ya tatu, mbalimbali ya hiyo hautaenda.